Naam, moja ya kitu ambacho kikundi cha sanaa cha Manyoni Arts Group kinajivunia ni pamoja na ule umoja na heshima wa washiriki ama wahusika ambao pia wanakuwepo wakishirikiana katika kazi mbalimbali zinazotoka kwenye kikundi hicho, na hivyo pia wamekuwa wakijivunia kwa kazi na projekti mbalimbali ambazo zikiwa zinaendelea kutoka ndani na nje ya Manyoni. Hata hivyo, kupitia kikundi cha mtandao wa kijamii wa WhatsApp, ama unaweza ukasema WhatsApp group, kiongozi wa Manyoni Arts Group ambaye ni mwenyekiti anayefahamika kwa jina la China ameweza kutoa taarifa kwa wanakikundi ya kuwa kuna project ambayo ilikuwa ikiendelea kule Dodoma na imeenda poa na imemalizika salama. Hivyo ameweza kutoa shukrani kwa wanakikundi wote kwa ushirikiano uliotokea na pia kwa si wasiweze kukata tamaa na kuendelea kudumisha umoja na heshima katika kikundi, kwa maana sanaa inalipa. Na hivyo tu ni kutake wewe uweze kudondosha maoni yako kupitia uwanja wa maoni hapo chini. Hii ni Bongo Shaz TV, bana.